Kama Mungu hakutupa roho ya woga, woga unaoingia ndani yako nani anakupa?
If God did not give us the spirit of fear, the fear which enters in you, who gives you?
Mungu hakutupa roho ya woga.
God did not give us the spirit of fear.
Huo woga ndani yako umetoka wapi?
That fear in you, where does it come from?
Wanangu, huku ndio kutafakari kwenyewe.
This is meditation.
Kama imeandikwa Mungu hakutupa roho ya woga bali ya nguvu.
If it is written, God did not give us the spirit of fear, but of power
Inaanza nguvu, upendo na moyo wa kiasi, sound mind.
and love and of a sound mind.
Kama Mungu hakunipa roho ya woga, kwa nini niwe na woga?
If God did not give me the spirit of fear, why should I fear?
Yaani unavyotafakari hivyo ndivyo ambavyo una creating nguvu hiyo na kuifanya iwe active na kurebuke that fear.
The way you meditate is the way you create that power and to make it to be active na kuiondoa hiyo hofu.
Kwamba Mungu hakutupa roho ya woga.
God did not give us the spirit of fear.
Sasa kwa nini niogope?
Now, why should I fear?
Kwa nini niogope?
Why should I fear?
Mungu hakunipa roho ya woga.
God did not give me the spirit of fear.
Okay. Alinipa roho ya nini? Ya nguvu.
He gave me the spirit of power.
Kwa hiyo tayari ninayo.
Already I have it.
Kwa sitakiwi kuomba nguvu.
I'm not supposed to ask for the power.
Roho ya nguvu ninayo ya kushinda woga.
I have the spirit of power of overcoming the evil.
Hapo natafakari hapo.
I'm meditating there.
Asichokitoa Mungu, nani amekitoa?
What God does not give, who has given?
Ibilisi.
The devil.
Mungu hajatupa uoga. Maana yake unapoona uoga, sio Mungu, ni Ibilisi.
God does not give us fear. When you see fear, it is not God, it is the devil.